Lakini nimefurahi sana leo kusikia kwamba kwa kipindi walichoongeza ambacho ni cha uhakika, mradi huu sasa umefikia asilimia 50 na kufikia mwezi wa 3 mwakani mradi huu eneo hili litakuwa limekamilika tayari kwa matumizi. Ndugu Wanakarema na Wanakatavi na Watanzania wote, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba miradi yote inayoendelea inakamilika na mingine kuianzisha. Malengo yake ni kuendelea kutoa huduma kwa Watanzania. Malengo yake ni kufungua nchi hii kwenye fursa mbalimbali za kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini pia ni wa kitaifa. Leo Tanzania tuko uchumi wa kati, na tulifikia hatua hiyo tulipoanza kuimarisha miundo mbinu inayowezesha kuukuza uchumi wetu. Tulijenga barabara karibu nchi nzima. Leo hii tunamalizia barabara za kuunganisha mkoa na mkoa hapa tu, kutoka hapa kwenda Kigoma kwa maana ya Uvinza, kutoka hapa kwenda Rukwa kwa maana ya kutoka hapa mpaka Sumbawanga kupitia Nkasi. Iko barabara moja sasa inakamilika, inakuja Kasulu ikitokea mkoa wa Kagera kule kunaitwa Nyakanazi. Hizo tu tushakamilisha hizo, tumemaliza. Tunachofanya sasa ambacho maelekezo haya yametolewa rasmi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuanza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kuunganisha wilaya na wilaya. Ujenzi wa bandari hii tena ya kimataifa kubwa, usiishie kujenga tu afu mkaangalia majengo. Kila mmoja ajikite mahali ambako atapata fedha kwa uwepo wa bandari hii. Umeshaambiwa kuna abiria watakuja kupanda hapa, lakini watakuja wanashuka hapa. Meli siku nyingine itakuja jioni, huwezi kwenda Mpanda, analala hapa. Tengenezeni mazingira ya wageni kulala hapa. Mwingine anakuja hapa kusubiri meli asubuhi kesho, aje jioni alale hapa. Jengeni hoteli, jengeni nyumba za kulala wageni. Limeni mazao yanayouzika ya haraka haraka ya bustani, cabbage, vitunguu, nyanya, karoti, mpunga, ili tupate mchele wa kutosha. Wali ukija hapa ni wali tu.